Behave as dwarfs.
Kabisa. Kabisa.
We are giants, but we behave as dwarfs. Ukiwa na nafasi ya wewe kuwa a giant, behave as a giant, be a giant. Na kwanza ni mindset.
Kabisa.
Sisi bado tuna mindset ya utegemezi,
Ya unyonge.
ya unyonge, na badala ya kuongea maendeleo, sisi tunadhani siasa ni fitna, na tunasahau kabisa life cycle ya politicians sio kubwa equally. Na moja ya dalili kwamba sisi we are now behaving as dwarfs ni hili la elimu. Miongoni mwa mikoa ambayo ilikuwa juu kielimu na hasa elimu ya wasichana ilikuwa ni mkoa wa Morogoro. Walimu wa mwanzo, manesi wa mwanzo ni Waruguru na Wakaguru, na ndio waliotoka hapa kwenda mikoa mingine kupeleka elimu mpaka Kigoma, mpaka Ngara, mpaka Kibondo, mpaka Kasulu, na naweza nikawapa majina. Miongoni mwa maprofesa wanawake muhimu wa mwanzo akina Penina Muhando toka Morogoro.
Exactly.
Na moja ya sababu ni kwa sababu hapa mtoto wa kike kwa mila na desturi za watu hawa wa mashariki, Wakaguru, Waruguru, Wakwere, Wakutu, Wakami, Wazaramo, Wamakua kule kusini, Wamwera, Wamakonde na Wamakua. Mfumo mama. Lakini sasa tumerudi nyuma katika elimu. Na tumerudi nyuma katika elimu kwa sababu tumedhani elimu ni kazi ya serikali. Na tunadhani watoto wanasoma wanaisomea serikali. Tunasahau elimu ndio kila kitu. Na leo ningeweza kuwapa orodha ya women scientists and educationists ambao chimbuko lao ni mkoa wa Morogoro. Miongoni mwa wakuu wa wilaya wa mwanzo wanawake alitoka Morogoro, Benedetta Kunambi.
Yes.
Leo matokeo haya, neno aibu halitoshi. Neno aibu halitoshi. Manake Mheshimiwa Mkuu wa mkoa na sisi sote, ajenda ya sasa ya mkoa wa Morogoro iwe ni kuinua viwango vya elimu. Kama Mlimba ambaye namba moja, ule ndio ufaulu. Pana.
Be in trouble.
Na tuna afisa wa jeshi pale, maafisa wa jeshi wenzetu wale wanajua. Wale wanapopima spidi ya jeshi lake, haangalii the fastest soldier, anaangalia the slowest soldier. Kwa hiyo tukitaka kuangalia maendeleo ya elimu ya mkoa wa Morogoro, tuangalie yule wa mwisho. Hiyo ndio lugha ya wale askari. Wanapoangalia speed ya jeshi, they look at the slowest soldier. Ndio wanasema hii ndio speed yetu, sio the fastest soldier. Haya, tuangalie our last soldier kwenye elimu ni nani?
11.
11. That is the speed of Morogoro. Morogoro inastahili kuwa na speed ya 11 katika elimu? Hapana. Tuna vyuo vikuu vingapi hapa? Mji wa Morogoro wenyewe tuna vyuo vikuu vingapi? Maana yake vyuo vikuu hivi vitakuwa na watoto wengi, ni vizuri ni wa Tanzania, kutoka maeneo mengine ya Tanzania na sio Morogoro.
Point exactly.
Sio Morogoro. Kwa mimi ni imani yangu kabisa kikao hiki kitazaa maazimio muhimu kwa maendeleo ya mkoa wa Morogoro. Sisi ni giant. Huwezi kuzungumzia nishati bila kuizungumzia Morogoro. Hata leo nilikuwa na watizi waandishi wa habari. Kihansi iko wapi? Wasema iko Iringa. Kumbe iko Morogoro. Kidatu iko Morogoro. Hili bwawa la Mwalimu Nyerere, lugha ibadilike, hili sio bwawa. Hili ni ziwa lililotengenezwa na binadamu. Is a man-made lake. Nilikuwa nawaonyesha leo baadhi yao. Lile sasa maji yamejaa, lina visiwa 6. Na kutoka kisiwa kimoja kwenda kingine ni kilomita 24. Maana hili bwawa sio la kufua umeme tu. Kwanza ni kudhibiti mafuriko. Pili, umeme. Tatu, kilimo na uvuvi. Nne, utalii. Iko ndani Silungu. Mkoa wa Morogoro ndio mkoa wa kimkakati katika lojistiki, iwe ya barabara, Iwe ya reli. Mji wa Kilosa na mji wa Mlimba ndio inaunganisha reli zote, na Kilosa inaunganisha MGR, SGR, na tukifufua hii reli ambayo imo kwenye ilani ya uchaguzi, na maombi yangu sasa isifufuliwe kama MGR, yani meter gauge, ifufuliwe kama Cape gauge ile ile ya Tazara au standard gauge. Maana yake utaunganisha stesheni ya Kilosa itaiunganisha Tanzania na nchi zote za kusini mwa Afrika. Angola, sababu kishafika Kapiri Mposhi kwenda Ndola sio mbali, na Ndola unakwenda moja kwa moja mpaka Lobito ambako alikuwa huyu na makamu wa rais alipokuja rais wa Marekani kwa ajili ya kuzungumzia ile reli ya kutoka the Benguela Rail. Na sisi ndani ya muda mfupi bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Lobito Angola zikiunganishwa, sisi ndio tutakaounganisha bahari ya Atlantic na bahari ya Hindi. Na katika dunia ya leo the most strategic ocean ni Indian Ocean, bahari ya Hindi, kwa sababu uchumi mkubwa sasa ni Southeast Asia, na baadhi ya vitu wanapovitoa wanavitoa Latin America na Caribbean, which means ni rahisi kuvitoa kule vikafika Lobito, vikaingia kwenye treni, vikafika Dar es Salaam, vikaenda China, vikaenda Thailand, vikaenda South Korea. Tisa. Kilimo. Wacha kilimo tu. Mimi huwa nasema kama kuna chuo kikuu ambacho kinatakiwa ndani ya muda mfupi kisipate hela ya serikali, badala yake kitoe gawio, ni chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine. Nitamani awe hapa, kwa sababu kila wanachokifanya kinaweza kuzalisha. Leo hii chuo cha kilimo cha Sokoine kinatakiwa ndio kiwe chuo chenye mashamba makubwa ya kuzalisha mbegu na kuuza mbegu. Leo hii chuo kikuu cha Sokoine kinatakiwa kiwe na bekari kubwa ya kulisha mikate, maandazi na kila kitu Morogoro na miji ya jirani. Leo hii chuo kikuu cha Morogoro cha Sokoine kinatakiwa kuwa ndio wenye ng'ombe wengi wa kutengeneza yogurt na maziwa mengine. Leo hii chuo kikuu cha Sokoine kinatakiwa kiwe na ranchi kubwa ya kunenepesha mifugo na kuchinja ng'ombe za hali ya juu na kuuza katika mahoteli ndani na nje ya nchi.
Na kuzalisha mbegu za mifugo.
Mbegu za mifugo Morogoro. Lakini vituo vya utafiti vingi vya TARI viko Morogoro. Shamba haya ya nini ASA yako Morogoro. Kwa hiyo iwe ni uzalishaji, iwe ni utafiti katika kilimo, ni Morogoro. Lakini Morogoro ndio mkoa wenye maji mengi katika haya hizi Kilombero. Na ndio maana mkuu wa mkoa nakushukuru kwa hatua zilizochukuliwa za kulinda Kilombero. Mungu alivyoiumba Tanzania, maji haya yanayokuja kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere yanatoka sehemu zote. Sina muda ningeonyesha ramani. Maji haya yako yanatoka Singida, yako yanatoka Sikonge, yanayotoka Manyara, yanayotoka Namtumbo, yanayotoka Tunduru, yote yakija, yanayotoka kwenye milima ya Livingstone kule Makete, Njombe, yote yakija, sponji ya kuyanyonya na kuyatunza na kuyaachia kidogo kidogo ni Kilombero. Ng'ombe wakikanyaga inakakamaa, na ikikakamaa kunakuwa na runoff ya maji. Maana yake maji hayawezi kwenda chini na kuhifadhiwa na kuanza. Chukua sponge ijaze maji afu iache, ndio effect ya Kilombero. And it is the biggest wetland in Tanzania. Na sio tu the biggest wetland in Tanzania, the most strategic wetland in Tanzania, kwa sababu ndio inayoachia maji kidogo kidogo kuingia kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Na sasa tunazungumzia megawatt 2115. Mpaka sasa tumekwishafunga turbine 5, zimebaki turbine 4. Nadhani ndani ya muda mfupi turbine zitakwisha zote 9. Na sababu ya kwenda kwa awamu ni kwa sababu zile huzinunui dukani, zinatengenezwa, zinaletwa, zinafungwa, na zote zinatengenezwa kutoka China zinakuja. Hiyo ndio Morogoro. Tunajua kwenye utalii. Mkoa wa Morogoro una utalii wa aina ya kipekee. Na mara nyingi tunadhani utalii ni wanyama tu. La hasha. Leo hii wenzetu hasa nchi za Southeast Asia, wao wana tiba ndani ya misitu. Wanataka kwenda kwenye msitu mnene wenye kiza, akae mle apone. Sasa pale anaamini anaongea na uumbaji wa Mungu.
Tuna misitu ya aina hiyo Morogoro.